Ya, sasa tutaendelea na sehemu nyingine, lakini hapa kwa siku ya leo nataka niwaelekeze kitu ambacho na nadhani wengi mtashangaa maajabu yake, lakini ndio hivyo kwamba kuna kitu kinaitwa Spot Healing Brush. Hii sehemu huwa tunaitumia sana tunapofanya retouchment ya picha. Yaani unaweza ukawa una picha unataka kuifanyia retouching picha yako iwe katika muonekano wa kupendeza zaidi. Kwa hiyo nitajaribu kutumia moja ya picha yangu ambayo niliwahi kuipiga siku za nyuma kuwaelekeza ni vipi tools hii inafanya kazi. Tools hii tunaitumia sana kwenye kuretouch katika kuondoa chunusi. Yaani binafsi napoamua kuondoa chunusi za mtu basi huwa natumia retouching. Kwa hiyo unaweza ukaona picha yangu hii, asili yangu sawa na dots dots usoni kama hivi. Sasa nahitaji kuondoa hizi dots dots kama hivi ambavyo mnaziona. Kwa hiyo kwa haraka haraka hata ukijaribu kutupa macho utaona kuna hizi dots ambazo zinajionyesha, kama kuna hii hapa ni moja ya dots ambazo zipo. Kuna hizi huku unaweza kuona kuna curve kama hili hapa. Ukija upande huu mwingine kama hivi. Kwa hiyo hizi zote hizi ni dots just la hizi chunusi. Kwa hiyo unaweza vipi au unaweza vipi kuondoa vitu kama hivi usoni mwangu na nikabaki na uso ambao hauna chunusi wala hizi spots au dots dots. Kwa hiyo unachotakiwa hapa ni kusize. Sawa, una size image ya hicho kitu ambacho unataka kukiondoa. Kwa hiyo unaweza kukuta kama ni madoa madogodogo sana na size naweka katika size hiyo ndogo. Lakini unaweza ukaniuliza pia kwamba naweza vipi kusize pasina ya kuhangaika kushika kukliki sehemu ya sizing. Kwa hiyo iko njia, ukishika shift na kuna hizi arrow za mabano huku juu zitakusaidia kupata shape au size ya hiko kitu ambacho unataka kukiondoa. Kwa hiyo kama hivi unaweza ukaona na zoom picha yangu kwa kushika kwa alt na kisha na scroll mouse yangu hivi sehemu ya kati. Kwa hiyo nikikuwa nimeshachagua katika sehemu ya spot healing ya hapa, nikakliki upande huu wa chunusi kama hii hapa pap, unaweza ukaona chunusi ile au curve kama hili, unaweza ukaona curve limeondoka, chunusi kama hizi. Kwa hiyo ni kitu ni moja ya tools ya Adobe kwenye tunapofanya retouching ya picha huwa tunaitumia. Kwa hiyo nyinyi ni mashahidi, mnaweza mkaona ni jinsi gani anaondoa hizi tool, hizi spots au dots katika uso wangu na kuonekana uso uliotulia kabisa. Lakini ndio hivyo, ni moja ya tools ambazo watu ambao tunafanya retouching ya picha zile za harusi au picha mbalimbali za watu tunatumia katika kuondoa dots kabla hatujaendelea na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna utofauti wa picha ya mwanzoni ambayo nimeweza kuitumia na picha hii. Kwa hiyo unaweza ukaona tu ikiingiza picha ya mwanzoni ni hii hapa ambayo iko na dots, na picha ya pili unaweza ukaona dots kama hizi. Katika picha ya kwanza zilikuwepo, lakini picha ya pili haina hizo dots. Kwa hiyo hii ni moja ya mbinu ambayo tunaitumia katika kuondoa dots dots au spots katika uso au katika kitu chochote kile ambacho unataka kionekane kinaonekano mzuri. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita spot healing brush. Kwa hiyo vile vile ziko zingine, kuna muda inaweza isikukomandi kutumia hivyo, lakini iko namba 2 ambayo healing brush. Hii ni kawaida ya kutumia kwa kuchukua sehemu husika, kama hapa nikachovya hivi, umeona nimechukua tu ile dots ya nukta na kuweka mahali pengine. Kwa hiyo hii nitaelekeza pia jinsi ambavyo inafanya kazi. Mfano tunapoedit picha ambazo za nyasi, unataka kuchovya mahali nyasi na kuweka sehemu nyingine, just like kama vile kupandikiza, basi huwa tunatumia healing brush. Kwa hiyo unaweza ukaona mfano mzuri, nikichovya sehemu hii hapa ya nywele hivi, alafu nikaja nika Click huku, unaweza kuona napandikiza zile nywele ambazo nilizichukua huku na kuweka katika sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni moja, ni sehemu nyingine ya tools ambazo tunaitumia katika kuchukua kitu, yani kuchukua, unashika alt, kisha una click sehemu ambayo unataka kuchovya hiko kitu husika. Unaweza ukaona hii ni sehemu ambayo tulichukua ya nywele hapa, na kisha naweza kupandikiza katika maeneo mengine kama hivi unavyoona. Kwa hiyo ni moja ya tools pia tunaitumia katika masuala ya retouching, tools ambayo tunaitumia katika masuala ya editing fonts na vitu vingine. Kwa hiyo natumai kabisa mpaka hapo umeweza kuelewa function ya tools hizi mbili na unaweza kuanza kuzifanyia kazi.